Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS, chama chao kimesema kwamba uchaguzi utafanyika kwa kanuni za zamani na sio mpya ambazo zimetolewa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kauli iliyotolewa kipindi hiki wanachama wa chama hicho wakijitokeza kutangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali. Makamu mwenyekiti wa TLS Godwin Ngwilimi amesema mabadiliko hayo ya kanuni yatafanyika baada ya chama hicho kukaa na kuzipitia lakini uchaguzi huu hautaathirika kwa namna yoyote ile. Haya yanakuja kipindi hiki wanachama wanne wa TLS wakiwa wamejitokeza kugombea nafasi ya urais, akiwamo Fatma Karume na Godwin Ngwilimi wanaosaka kurithi nafasi ya Tundu Lisu kwenye uchaguzi wa Aprili 14. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Baragumu kuelekea uchaguzi wa TLS limeshapulizwa na tayari majina manne ya wagombea wa nafasi ya urais yapo hadharani, ambayo ni makamu wa rais Ngwilimi, Godwin Mwapongo, Godfrey Wasonga na Fatma Karume. Uchaguzi huu unakuja ikiwa tayari mwanasheria mkuu wa serikali ameshatoa kanuni mpya ambazo zinawabana wanasiasa na watumishi wa umma kugombea, lakini makamu wa rais Ngwilimi anatoa msimamo wao.
Sisi kama baraza la uongozi ambao ndio tuna mamlaka kwa mujibu wa sheria yetu iliyotuanzisha kutunga sheria za kwetu, hatukuwa tumeitunga. Sasa hapo tu tayari utagundua kwamba hivi kuna mgogoro. Tarehe ambayo baraza la uongozi lilitunga kanuni ilikuwa ni tarehe ya nyuma, sikumbuki exactly ni tarehe ngapi, lakini ilikuwa ni tarehe ya nyuma. Na kwa mujibu wa sheria yetu ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika, baraza likishatunga kanuni, kanuni hizo zinaanza kutumika mara moja. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha kutunga kanuni na baadaye kuja kuzipeleka ziende zikahakikiwe na zikaende zikachapishwe na mwanasheria mkuu wa serikali, hapo tayari watu walishakaribishwa, wanachama walishakaribishwa watume maombi yao.
Makamu wa rais wa TLS anasema iwapo watagongana mwamba, watakuwa tayari kufika mahakamani ili kupata tafsiri juu ya kanuni hizi mpya.
Tulishalijadili kwa awamu ya kwanza, baraza la uongozi tulishalijadili kwa awamu ya kwanza. Tunafikiri kwamba tayari kuna tatizo, lakini tutakaa hivi karibuni, nafikiri ndani ya wiki hii tutalijadili pia kwa kina. Tutazichallenge mahakamani. Hatutazichallenge mahakamani katika maana ya kwamba tunazipinga au nini, tunataka tafsiri sahihi, kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali kaja na hoja zake, na sisi chama cha mawakili na hasa sisi baraza la uongozi, na sisi tuna hoja zetu.
Kinyang'anyiro hicho kimevuta hisia za wengi kutokana na ushiriki wa Fatma Karume, ambaye yeye anasema atafanya mabadiliko ndani ya TLS.
Tuna kazi kubwa kubwa sana kusema la haki, lakini ningependa mimi kama rais wa TLS nitoe hamasa kwa wanasheria kwenye TLS kwamba kuna watu wanatuhitajia, na sisi hatuwezi kukaa kwenye ofisi zetu tukatizama hali zetu tu. Tuna wajibu kuhakikisha kwamba rule of law inakuwa respected. Watu wanawekwa ndani, for example, wanawekwa ndani na polisi siku 14, mtu hajapelekwa mahakamani. Ni wajibu wetu, na hawana uwezo kwenda mahakamani. Tuna wajibu kuhakikisha kwamba hawa watu tunahakikisha wanapelekwa mahakamani.